Sasa mjinga si wewe, tupendane. Yule msanii wetu, uone wasanii wote wamenyamaza, tunapendana. Nyie washamba mnaokaa mitandaoni, simu zenu za kukopa makumbusho, hamna shughuli. Angalia hata kaburi la bibi yako alikufa lini urekodi, mshamba we. Acheni kumsema msanii wetu, yule msanii wa taifa. Wajinga nyie, mnamsema ya nini? Mnapata nini? Yule bado yuko kwenye makampuni mikataba na ataendelea kuwa tajiri kama mwenyewe anavyosema, ndoto zake anataka kuwa tajiri wa kwanza, bilionea Afrika.
Bilionea.
Sawa, kwani yule akiwa bilionea sisi ndo tunafurahi, tunapata wateja, tunapata wageni wanakuja kumwangalia, tunapata hela akipiga mziki. Wengine wakija kumwangalia show yake wanakuja kununua magari. Bwana, nilikuja kwa show ya mtu fulani, nimekuja kununua gari, niamka kesho niondoke, katoka mkoani. Acheni ujinga, hem, kateni ya maneno yenu ya kifedhuli, tupendane.
Okay. Lakini Doto,
Usimseme mtu kwa sababu labda yeye hakujui au unataka sifa, kwa sababu hata ukijiposti unaongea ujinga haisaidii chochote. Utaangaliwa na watu 50 30, maisha yanaenda, baadaye watu wanasahau. Mnamsema huyo, wangapi wameonyeshwa picha za uchi na mpumbavu wenu Marekani? Watu si washasahau saizi, bado mimi ndo nasubiriwa tena, mimi ndo namwambia njoo usipate tabu, mimi nakutumia kabisa mwenyewe, chukua namba yangu DM au nyumba yangu, nadhani waambia washakupa kwa Marekani, nitumie picha au nipigie live mimi nikuonyeshe. Mshamba emangi kichogo, sura yako ndefu kama ubao wa maiti.
Lakini Doto, Doto, pengine labda kinachotokea pia kutokana na ile kutoboa pua.
Mheshimu rais wewe, kichwa kibaya.
Unajua wasanii wetu wengi sana wametoboa sasa.
Oya, tu kwenye interview babu. Hii wanaajiri watu watao wapimi akili.
Pengine ile kutoboa pua nao pia inakuwa shida ile labda. Doto.
Si unanisikia? Oya. Huyo mwenye renji mwenyewe kakimbia anadaiwa na benki. Dada.
Pengine kutoboa pua nao, maana sasa hivi tukitazama.
Ngoja nikwambie, ujue kwenye maisha hivi vitu vyote hatujaiga Ulaya. Hivi vitu hata hapa vipo.
Kweli.
Wamasai sio wanatoboa masikio mpaka domo linakunjwa hivi kacha pale. Wazungu wanafanya hivyo. Sasa kwa hiyo ni utamaduni. Kutoboa pua ni utamaduni tu, mtu kaamua kuweka kiaso. Ni maisha fulani tu. Haya, na kama vile umevaa pete yako ya dhahabu ndo kama umetoboa pua. Kwa hiyo ni yani kama vile furaha fulani mtu kaamua tu bwana, ngoja nifanye hivi ni furahi moyo wangu. Au ni mtu anajikata mkono, au ni mtu anajipiga tatu na moto. Mtu usiojua ndo anakuja unamwambia wewe hapo unaumia, fanya hivi.
Inawezekana anaungua.
Au ni Wachaga wa zamani wanaojiita Wachuga, walikuwa wanajichanja na viwembe tatu. Kwa hiyo ni urembo mtu kaamua. Kwa hiyo msio wa shamba kumsema msanii mwenzenu au Mtanzania mwenzenu, nyewe ni wajinga. Tena toeni mitandaoni hizo picha, hampati kiki yoyote. Sana sana mnazalilika tu, mnaonekana hamna akili.
Na Ustaz Juma.
Ngoja nikwambieni, ujue maisha hana mwenyewe.
Mpaka leo inaniuma.
Sawa?
Hebu toto, hebu tuone.
Hizi hapo mihela kote.
Yaani hajasoma maneno mawili kapo 500,000. Hivi ndo nini?
Mihela hii hapa kote.
Mimi sitaki bwana.
Hata mkituchukia ndo maisha yetu. Sawa? Wewe unamchukia, sisi tunamkubali, atuletea riziki.
Bwana.
Huyu akija hapa ananunua magari mawili matatu. Kwani tusimkubali? Tukukubali wewe nani? Kwa sababu
Nimekuja kununua gari ya kwenda sokoni kununulia nyanya.
haya. Tukukubali wewe nani? Tukukubali una utusaidii chochote, tupe riziki. Huyu anaita hela ofisini kwetu. Mama Samia oye! Oye, Mama Samia oye! Oye, 2025 mitano tena.
Kasipuli madoto magari anaondoka, anaondoka, huyu hapa anaondoka.
Washamba ni hakuna kama mama.
Una mambo mengi Kasipuli.
Mama ndo kila kitu.
Hakuna, ana mambo mengi kama hujaondoka, hujaondoka.
Kila siku nakwambieni sasa, hivi hapa vya kijanja. Hivi hapa vya kijanja milioni 17 17 tu, gari haili mafuta, gari ukiendesha unaonekana mtoto wa mjini, gari ukiendesha unaonekana ufeki maisha. Hivi hapa milioni 17 tu, vibunju nimekasirika hivi hapa. Na kila siku mnanisumbua, mnanipigia simu, mnaleta biashara zenu za ushola ndago. Hivi hapa. Sasa hivi pigeni simu zenu, mimi napokea. Washamba, mimi nataka hela. Kwanza hii gari ukiendesha unaonekana mtoto wa mjini, ufeki maisha. Washamba ni. Sio unaendesha gari ya kifahari leo, kesho jioni uko nayo. Gari hizi hapa. Azili mafuta, vipo vibunju vipya hivi hapa. Vipya milioni 17 17 tu, maongezi sitaki. Sawa, hii gari unaenda kwenda nayo Mwanza kwa mafuta 200,000, unaweza kurudi nayo mafuta 250,000. Hii gari kokote unaenda nayo. Kwa mganga unaenda. Bana, ex wako yote unapita naye, adui ya kuoni, kwa sababu kila mtu kavidharau. Lakini mimi kwangu mimi naviona vigari vya kijanja na ndio watoto wa mjini tunatamba navyo na tunazidi kutamba navyo vya ST. Washamba nyie vichogo masikio wao. Hivi hapa 17 17 tu. Gari ukiendesha unaonekana mtoto wa mjini ufeki maisha. Endesheni magari yenu ya jioni mnapeleka kwa wenyewe. Wajinga nyie. Hizi ndio gari za kisasa. Hizi ndio gari za mwendelezo. Sawa? Hizi ndio gari za umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Hizi ndio gari za watoto wa mjini. Hizi ndio gari za wale masela nondo. Sawa? Mission Town japu japu no position who are you? Time yote ukimhitaji kaitokezea kona hii kona ile. Washamba nimemaliza. 17. Simu zenu pigeni napokea. Vichogo nyie elimu dunia.
Na tajiri wa shamba nyinyi.
Isa yuko wapi? Isa yuko wapi?
Mimi mtu akinipa milioni lazima nimwite tajiri wa shamba nyinyi.
Isa yuko wapi?
Milioni kwangu inanitosha, najenga choo changu, nasaidia ndugu zangu wengine wanaoniomba wa shamba nyinyi.
Akaenda benki. Chukua na hii, chukua na hii.
Binadamu simdharau mtu duniani. Huyu ndo Ustaz Juma na Musoma.
Anaitwa Doto Magari, tajiri kumshindi Mwijaku.
Na huyo akija hana maneno, ananunua magari.
Mwijaku amfikia hata robo. Onyesha gari, onyesha gari ya Mwijaku. Eti gari Mwijaku.
Hasa gari ndo thamani ya magari ya Mwijaku yote hii gari.
Oh.
Ile Alphard yake, ile Alphard yake refu kama chupa ya chai anaobebea familia yake, na hiyo sugar nyingine ndio thamani ya hii gari.
Na gorofa yake, na gorofa yake, gorofa yake.
Hii milioni 150.
Gari ya Madoto.
Nakukubali sana Ustaz Juma Musoma.
Mambo vipi rafiki yangu?
Sawa. Kwanza ukija hapa unatuletea hela. Ndio maana nakufurahia.
Asante.
Unajua kwenye maisha mtu akileta riski unafurahi.
Umependeza sana. Umependeza sana.
Hata kama mtu akiongea vibaya mpango wake.
Pamoja sana. Kivyake na maisha yake.
Kwanza wewe ndio mtu wa kwanza kuwasaidia wasanii miaka hiyo. Hata hao matajiri zao wengine wengine hawajatokezeaga. Kwa nini sikukubali?
Sawa sawa. Asante.
Nikwambie kwenye maisha unaweza ukabarikiwa umaskini, sawa bwana, ukakosa akili, ukakosa elimu, lakini Mungu akupa baraka ya viumbe. Sawa jamani, unaona majambazi yangu hapa. Big up. Oya, oya, ujue jamaa, maisha msoto tunapiga kelele, tunajidai kwa vitu vingi. Tumekosa elimu, sawa, tumekosa utajiri, tumekuja kupewa ufalme wa viumbe. Hawa hapa mabingwa. Usione napambana napiga kelele. Hawa hapa nawatafutia riziki, nawatafutia imani ya Bwana, sawa bwana. Waendeleze baadaye maisha ya baadaye nao baba yetu hata kama alikuwa hana elimu, lakini katuachia chochote. Nyie wajinga, komentini mnavyojua, lakini mimi nimekuzidini kila kitu kidunia. Sawa, Mungu, hizi ndo baraka za mwisho. Wamba wapo, unamuona mwamba huyu. Mwangalie mwamba huyu. Mwangalie mwamba, mwangalie mwamba huyu. Huyu mwamba si ndo aloleta kwa kule upande wa pili Wasafi, mkaona oh sijui nini, huyu hapa ninaye mwamba. Oya Islamu wape tano. Wape tano. Wape tano. Huyu hapa mwamba ninaye. Wamba wangu wote ninao washamba nyinyi. Hata muongee nini? Sawa. Kipo nilichokileta duniani washamba. Nyie bariki yenu utajiri, magorofa yenu, sijui nini zenu. Ufalme wapo. Nalinga. Twendeni, twendeni, twendeni. Huyu hapa atakuwa nani ujue? Huyu atakuwa waziri mkuu, sawa, na huyu atakuwa makamu wa rais.
Watanzania baadaye, Watanzania baadaye, mimi ndo nitakuwa waziri wenu mkuu.
Unaambiaje? Lina akili na baba hapo juu kusoma. Baba njoo nikusomee. Kiingereza chenu chote huyu ndo ananijibia. Oya nalinga mashujaa, oya, mashujaa, oya, mashujaa. Oya nalinga wamba. Oya mnaambiaje? Piga hapo hiki unaambiaje? Unaambiaje mwanangu?
Waziri Mkuu, mimi baadaye nikiwa mkubwa nitakuwa naendesha magari.
Washamba nyinyi. Semeni mnachojua. Tushapigwa na soko zima la Kariakoo, tushakimbizwa huyo, huyo, wengine anasema afya sasa hivi, mwingine anasema kapita huku. Mungu ndo kila kitu. Allah. Mungu ndo anaotoa na ndo kila kitu. Nipo duniani. Nipo duniani. Washamba nyinyi. Komentini mnavyojua, maisha ndo haya haya. Sasa tufeki. Haya yote ya watu haya. Mimi nauza tu kufanya biashara. Yote ya watu haya. Siwezi kuongopeni chochote kwenye dunia, na hapa nimepanga banda la watu. Washamba nyinyi, niko na ulimwengu moja mbili. Baadaye balawa. Oya, afu watu wengine wa shamba mkienda na usijui majimu, kwa kujisifia si kwenye migahawa. Acheni ushamba wa kidunia. Kwamba wapo kama kawaida na wanapambana, maisha ndo haya, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, wakila miogo, wakila kitumbua kimoja, wakila nini. Oya, mpango wako, si ndo maisha yetu ya Kiislamu. Mashamba nyinyi. Wasomi hai. Wasomi hai.
Haya,
Oya, lina akili. Oya, andika Kiingereza chako, likija baba akakutukana huyu. Mimi naambia chana ya mshamba usikomment. Washamba waache huru, si upo bwana. Nchi tunajidai ya mama hii. Kizimkazi. Mama Samia oye oye.
mitano tena, oe mitano tena,
Mama Samia oye. Mama Samia oye.
Wewe vitano tena.
oe mitano tena,
We nuna comment washamba nyinyi. Ndio maisha yangu najichagulia. Mama Samia oye.
mitano tena,
Mama tunatamba naye na bado tuko naye na tunalinga naye. Mama tunatamba naye na tunalingalinga naye.
na tuko naye na bado tuna.
Mashamba nyinyi. Haya, chagueni wewe maisha yako. Chagua maisha yako ya juu gorofani.
Ana nyumba ya bilioni 1.3 eh.
Ana nyumba hiyo.
Doto Magari anatembelea thamani ya nyumba ya Mwijaku.
Hii hapa.
Hii ni nyumba ya Mwijaku tena mara mbili.
Hii hapa. Acha ushamba kuongopea watu.
Kaenda Mwijaku kaenda Marekani kakaa siku mbili kafukuzwa. Maana wazungu hawataki mapicha picha. Kila muona mzungu anapiga naye picha.
Eh, ba mtu anakuchukia wewe. Kuwa na adabu, heshimu watu. Mtu akukubali vipi?
Tukaamua kubaki Nigeria. Hii nguo naivaa Mwijaku ni shopping.
Huyu hapa tajiri hapa. Kuja bwana, mtu kwambia lete hela bwana. Vipi tena vipi? Hela yako ina mzunguko.
Wewe ukweli, yaani umeamua kuleta hii kusema hii shilingi ngapi?
Ah, nimekusabia. Hii milioni 1.
Bei gani hela za watu hizo?
Milioni 1.
Hii sio milioni, acha usanii.
Usitetemeke, mwenye hela zake kaja. Kumbe hela Ustaz Juma naye yumo kwenye hela zako za biashara.
Acha usanii. Acha usanii.
Hesabu hela unaambiwa cha usanii.
Hebu shika hii. Shika hii.
Kumbe kwenye hela zako Ostaz Juma naye yumo za biashara. Acha kulinga. Leo utadhalilika.
Hii 300,000, 700,000.
Leo utadhalilika. Hela zako unashika za kinao utadhalilika.
Ah.
Hesabu hela hizo.
Bwana tajiri ukaja furahi.
Ndio ananipa hela akakwambia leta hela.
Ishike hii.
Weka. Huyu ndio Ostaz Juma na Musoma. Saizi napewa mshahara wa mtu. Kwa nini sirizike nisimheshimu mtu? Saizi mtu anautafuta mshahara mtu.
Shika.
Hii 700,000, 300,000.
700,000 eh. Haya, hiyo hela kuchotea hii.
Uliniambia utanichotea 400,000.
Ah, wewe.
Hesabu. Ostaz Juma umeongea watu waone.
Basi hesabu hiyo.
Watu waone, acha uongo unaswali.
Ah, kuna wameshaona.
Ngoja unasali.
Waonyeshe. Na wewe isa hii hapa.
40, 50, 60.
Bwana.
Unampa jela tajiri bwana.
Sasa na isa hiyo. Eh. Ah,
Ah, tulia sasa.
Mtu mbaya.
tajiri tosha, tajiri tosha.
Bwana, mimi
Ngoja tulia, tulia bwana Ostaz Juma, usimpe mtu.
Hii hapa. Eh. Tosha.
Wape watoto basi riziki ya kula.
Cameraman, cameraman,
Chukueni,
Ah, na nyinyi hapa.
cameraman.
chukueni. Haya,
Eh, hii hapa.
bwana,
Ah.
shikeni, shikeni hela ya kula.
mtoto hajasema anapata hela.
Shikeni hela ya kula.
Eh.
Shikeni sasa.
Haya.
Ostaz Juma afu unamuita mbaya, mbaya wewe mwanga usiotoa riziki. Kwenda mshamba wewe.
Mnamchukia?
Oya, mnamchukia wajinga, mna akili.
Mnayemchukia ndo anawaletea watu riziki.
Ndio analetea watu riziki. Wewe mchukie tu, sisi tunamkubali atuletea riziki.
Eh.
Hatujui unamchukia kwa lipi, labda alikufanya upige sarakasi. Kwenda mchawi huko. Ondoka mshamba, mimi nishakasirika. Mimi akinipenda na mheshimu. Mshamba wewe. Msiletee mambo yenu ya pididi wa shamba nyinyi.
Ah,
Mambo ya pididi mnaleta mjini hapa.
wamepakiwa mafuta.
Washamba. Sisi tunapambana tunapiga kelele, mambo ya pididi huko.
Ah. Wewe mpige kasipuli bwana, kasipuli.
Tangu naanza ujambazi mpaka nimekuwa star. Mdogo wangu mtaa mmoja nampandisha daladala anaenda posta.
Ndio.
Eh bwana, mnamuona huyu? Maana msiona watu watangazaji tu. Watu wametokea maisha ya upolipoli. Huyu mdogo wangu Kinondoni nampandisha basi mimi.
Ndio.
Anaenda zake mjini kutafuta chochote.
Usiku tunakutana wapi? American Chips.
American chips. Wewe unaijua American chips wewe? Acheni ushamba wewe. Hawa wazawa. Unaona yuko kutana kakake. Vipi brother? Naambia wewe acha tu. Nilikuwa kila siku namsubiria nipe buku. Buku mimi kwangu mimi nilikuwa naonekana na milioni 100. Washamba nyinyi. Magorofa nakuponzeni. Magorofa nakuponzeni, hamna akili. Niambie mdogo wangu, big up, umefurahi sana.
Mambo vipi? Na mimi pia.
Au sio?
Nimekuwa kwenye pua hapa sasa tunakusalimia.
Si unajua unazugazuga.
Pamoja.
Hamna noma, jump jump no position. Wewe endelea na elimu yako, siwezi kaa na vitabu. Alafu oe, Mama Samia 2025 mitano tena, alipo mama na sisi tupo.
Kizimkazi. Ehe. Na hapa?
Na hapa ipo washamba nye, mama ndo kila kitu.